Serikali imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ya kielelezo, hususani miradi ya miundombinu ya reli, barabara, viwanja vya ndege, huduma za jamii na nishati yenye mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa letu. Hadi kufikia Februari 2024, utekelezaji wa miradi hiyo upo katika hatua mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa kilomita 1219. Serikali yetu imeendelea kutoa fedha za utekelezaji wa mradi huu ambapo jumla shilingi trilioni 10.69 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa. Ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 98.84. Ujenzi wa kipande cha Morogoro Makutopora kilomita 422 umefikia asilimia 96.35. Kipande cha Mwanza mpaka Isaka kilomita 341 umefikia asilimia 52.69. Ujenzi wa Makutopora mpaka Tabora kilomita 371 umefikia asilimia 13.86. Ujenzi wa Tabora Isaka kilomita 165 umefikia asilimia 5.38 na ujenzi wa Tabora Kigoma kilomita 506 umefikia asilimia 1.81. Kama nyote mlivyoshuhudia majaribio ya treni hiyo ya mwendokasi yaliyofanyika kwa mafanikio makubwa mwezi Februari mwaka huu, ni matarajio yetu kuwa huduma ya usafiri na usafirishaji itaanza ifikapo Julai 2024 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma. Reli hiyo ya kisasa itapoanza kufanya kazi itarahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa baina ya bandari ya Dar es Salaam na sehemu za ndani ya nje ya nchi. Mradi wa pili, mradi wa kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere megawati 2115. Mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere ambao utazalisha megawati 2115, utekelezaji wake umefikia asilimia 96.81. Kama mlivyoshuhudia zoezi la kuwasha mtambo wa kuzalisha umeme lililofanyika kwa mafanikio na kuingiza kwenye gridi ya taifa megawati 235, mtambo huo ni mmoja kati ya mitambo 9 itakayozalisha umeme katika mradi huo. Aidha, kazi zote katika mradi huu zinatarajiwa kukamilika mwishoni mwa Disemba 2024. Tatu, uboreshaji wa shirika la ndege Tanzania. Serikali imekamilisha malipo ya shilingi bilioni 753 kwa ajili ya ndege tatu aina ya Boeing 737-9 Max ndege mbili na Boeing 787-8 ndege moja na ndege mbili aina ya Boeing 737-9 Max zilizowasili nchini Oktoba 2023 na Machi 2024 na nyingine moja inategemewa kuwasili Aprili 2024, na hivyo kuifanya shirika hilo kuwa na jumla ndege 16. Ndege hizo zitawezesha kuongoza safari za ndege na nje ya nchi na kuchochea ukuaji wa sekta nyingine ya kiuchumi kama vile utalii, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi. Nne ni mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania wenye urefu wa kilomita 1443. Serikali yetu imeendelea kutekeleza mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga. Hadi kufikia Machi 2024, baadhi ya shughuli zilizofanyika ni pamoja na kukamilisha ulipaji fidia kiasi cha shilingi bilioni 34.93 kwa wananchi 9823 kati ya 9904 wanaopisha eneo la mradi, kukamilika na kuzinduliwa kwa kiwanda cha kusimika mifumo ya kupasha joto na kuzuia upotevu wa joto kwenye bomba kilichopo wilaya ya Nzega, na kuanza ujenzi wa matanki manne yenye ujazo wa mapipa 500,000 kila moja na kuhifadhia mafuta ghafi kabla ya kupakiwa kwenda kwenye meli katika eneo la Chongoleani. Aidha, serikali kwa ushiriki wake kwenye mradi tayari imechangia jumla ya dola za Marekani milioni 268.77 sawa na asilimia 87.27 ya hisa zake. Tano ni mradi wa kiwanda cha sukari pale Mkulazi. Serikali imeendelea na ujenzi wa kiwanda cha sukari Mkulazi mkoani Morogoro ambapo ujenzi umefikia asilimia 99 kwa gharama ya shilingi bilioni 320.05. Kiwanda hicho kimeanza uzalishaji Disemba 2023 ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2024 Jumla ya tani 1851 za sukari zimezalishwa na kupelekwa sokoni. Kuanza kwa uzalishaji wa sukari katika kiwanda cha Mkulazi kunaongeza kiwango cha upatikanaji wa sukari hapa nchini na kuchangia kuongezeka kwa ajira, ambapo hadi sasa kiwanda kimetoa fursa za ajira 1996. Matarajio ya kiwanda hiki ni kuzalisha tani 50,000 kwa mwaka ifikapo mwaka 2026-2027. Mradi wa sita ni mradi wa daraja Kigongo Busisi mkoani Mwanza. Ujenzi wa daraja Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 pamoja na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 1.66 kwa kiwango cha lami umefikia asilimia 84.47. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 716.333, ambapo hadi sasa mkandarasi ameshalipwa jumla shilingi bilioni 441.309 na mhandisi mshauri ameshalipwa jumla shilingi bilioni 6.260.